Katika siku yake ya tatu eneo la Pwani, mgombea urais wa Azimio Raila Odinga akiwa na mgombea mwenza Martha Karua walianza kampeni eneo la Kengeleni, kisha Sabasaba, Changamwe na hatimaye Jomvu kwa mkutano wa hadhara. Hapa swala la bandari lilipewa kipaumbele.
William Ruto alikuja hapa akasema ati bandari imeenda, sivyo? Alafu anasema bandari imerudi. Huyo si ni mrongo?
Wale ambao walitotoa bandari hapa wakapeleka Naivasha wanajulikana.
Pia alizungumzia mpango kuhusu kuimarisha utalii eneo la Pwani na kurejesha hadhi ya uchumi kwa wenyeji.
Tutazidisha viwanda hapa, lakini nataka wafanyikazi walipe mshahara sawa sawa.
Viongozi wengine walioandamana naye walishambulia mpinzani wao mkuu naibu rais William Ruto, hasa kuhusu matamshi yake ya kudhalilisha baadhi ya viongozi.
Kama huyo jamaa alisema alikuwa anataka kuslap Uhuru Kenyatta, alikuwa anataka kuslap Eugene Wamalwa, wewe atakufanyaje jamani? Si wewe utauzwa?
Amesema ati akona makasiriko kwa sababu nchi inaenda mrama. Kama kuna mhusika mkuu ambaye nchi imeenda mbaya chini yake ni William Ruto.
Yeye kazi yake kubwa ni kukuambia wewe kazi ni kazi, hata wizi ni kazi.
Siasa za Pwani pia zilishamiri, Odinga akionekana kuwarai wenyeji kumpa kikosi cha wanachungwa kutoka juu hadi chini, mpango ulioungwa mkono na Karua.
Msipige kura kwa baba peke yake, nataka mpaka mpatie mimi wanajeshi.
Nyinyi watu wa Bangla mnataka shamba yenu na mahali mnakaa ilindwe, ndivyo msifurushwe tena. Basi sisi sote tupigie rais mtarajiwa ambaye ni Raila Odinga.
Huenda msimamo huo umefuatia ushindani unaotarajiwa kutoka kwa kambi ya Mike Sonko ambaye ameidhinishwa kuwania ugavana wa Mombasa.
Mimi nataka tushinde yule jamaa na asilimia 70 na kitu, 75%. Na hii itafanyika tu ikiwa kama hapa Jomvu turnout itakuwa 100%. Jomvu na Likoni na kila mahali.
Kwingineko, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliongoza kampeni za Azimio katika maeneo ya kaunti za Machakos na Embu.
Watoto wetu hiyo pesa tutasomesha form 1 to form 4 kuanzia next year. Ni ile pesa hao wezi wameiba na tutaziba kila mahali.
Kalonzo na viongozi wengine walikashifu naibu rais William Ruto kwa matamshi yake ya kuwadhalilisha viongozi wengine.
Kama mtu ni deputy president anataka kupiga kofi rais wa Jamhuri ya Kenya, na mkimpatia president ninyi mtafanywa nini? Atawafanya nini?
I want my brother Ruto to deny kwamba hakuchapa Reuben Chosire, the late MP for Eldoret North, akachapwa kofi in State House Eldoret.
Viongozi hao wakiwemo Sabina Chege wamewatahadharisha Wakenya dhidi ya kuchagua viongozi wenye hasira. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.